Tumsifu Yesu Kristo, mpenzi mtazamaji wa CPT TV. Leo tulifanikiwa kuwa na mada ya asubuhi ambayo ni morning session hapa katika seminari hii kuu ya Mtakatifu Paulo Kipalapala, Jimbo Katoliki la Tabora. Mada yetu ya kwanza ilikuwa inasema nafasi na umuhimu wa utume wa CPT kwa kanisa, taifa na jamii ya Tanzania, ambayo muhusika ama facilitator wetu alikuwa ni Raphael Mlolwa. Je, watambua nini kinaongoza CPT? Fuatilia video hii kuweza kutambua ni kipi ambacho hasa kinaiongoza CPT.
Tumsifu Yesu Kristo. Basi kwa kweli, kwa neema ya Mwenyezi Mungu nimekuja tena hapa kushirikiana na ninyi katika kutangaza habari njema, hususan utume wa walei katika kanisa la Tanzania. Naomba mkiniruhusu nikae nizungumze wakati nimekaa. Tumsifu Yesu Kristo. Wasilisho langu kama ilivyoonyeshwa katika title ni kuhusu utume wa CPT katika kanisa Katoliki na nafasi umuhimu wa utume huu katika kanisa letu na taifa kwa ujumla. Katika wasilisho langu liko katika sehemu tano. Sehemu ya kwanza inahusu ni utangulizi, kwa nini tuko hapa na kadhalika. Lakini sehemu ya pili itahusu miongozo ya ushiriki wa walei katika utume wa kanisa. Tunaongozwa na nini? Sehemu ya tatu itahusu sasa utume wa CPT katika kanisa la Tanzania. Na sehemu ya nne itakuwa ni mapitio ya haraka haraka ya uendeshaji, ufanisi wa CPT katika utekelezaji wa utume wake. Na sehemu ya mwisho ya tano ni mapendekezo yetu namna gani tunaweza kufikisha kikamilifu utume wa CPT katika kanisa letu la Tanzania. Sasa basi nikianza na katika utangulizi, yaani kwa moyo mmoja kabisa nataka kusema kwamba tuko hapa kwa nini? Ni kwa sababu seminari ya Kipalapala ina umuhimu wa kipekee katika kanisa la Tanzania. Takriban makleri wote na hasa maaskofu wamepitia katika seminari hii. Sawa sio sawa? Hivyo kwa njia yoyote Kipalapala ikisimama inasikilizwa. Pia hapa pana mapadre na maaskofu watarajiwa. Sawa sio sawa? Kwa kuzingatia ukweli huo, ili kuelewa umuhimu wa CPT, tumekuja hapa kuendesha semina hii. Ndiyo maana yake. Na kwa sababu gani tumekuja? Kwa uzoefu wetu ni kwamba kwa ujumla utume wa CPT umekuwa hauungwi mkono ya kutosha. Kwa hiyo tumekuja hapa ili kupata mawazo yenu juu ya namna gani tunavyoweza kulifikia kanisa ili kuunga mkono utume huu. Tumeelewa ni jamani? Sasa nikaenda kuhusu sehemu ya pili ya Nini kinaiongoza CPT katika kazi na walei kwa ujumla? Wakristo walei katika kanisa Katoliki ni wabatizwa. Hivyo zaidi ya kuzingatia wito kama wabatizwa, wafuasi hawa wa Yesu Kristo wana wito wa kushiriki kikamilifu katika kuitangaza habari njema kwa watu wote ulimwenguni. Wito huu unaongozwa na nyaraka nne rasmi za kanisa. Kwanza kabisa ni mafundisho ya kiinjili. Ya pili ni waraka wa mkusanyiko wa mafundisho ya kanisa kuhusu jamii. Ya tatu ni dekrii ya utume wa walei ya Papa wa sita, Papa Paulo wa sita, ya tarehe 18 Novemba mwaka 1965. Mwongozo wa nne ni waraka wa kanisa la kisinodi. Sasa nipitie tu kwa kifupi hizi nyaraka. Kwanza nimesema mafundisho ya Injili. Mafundisho ya Injili yanalenga hasa katika kuheshimu na kutunza utu wa mtu na kutetea haki na usawa katika jamii. Hiyo inahusu huo mwongozo nambari 1. Uongozi nambari 2, kama nilivyosema, unaongozwa na mkusanyiko wa mafundisho ya kanisa kuhusu jamii, nao unalenga utu wa mwanadamu, ambapo Mwenyezi Mungu alilipatia kanisa kutekeleza huo mpango. Kanisa linatambua jukumu hili la kutangaza haki na hisani. Hii ni kwa sababu gani? Binadamu ameumbwa kwa mfano wa Mungu. Hivyo tunatakiwa kuishi kwa kuzingatia mfano huo wa kupinga mazingira ya maovu yanayolenga kuharibu mfano huo. Hivyo sisi Wakristo tuna wajibu wa kitume wa kupinga mazingira yoyote yanayosababisha dhambi na uovu huo. Kwa hiyo, ili kufanikisha wajibu huo, kanisa liliandaa huu mkusanyiko wa mafundisho ya kanisa kuhusu jamii. Na kama nilivyosema wakati tulipokuja hapa, historia yake hii ya mafundisho ya kanisa ni ule udhulumu ulikuwa umeanza kujitokeza wakati wa uchumi wa viwanda ulipoanza huko Ulaya, kwa sababu ilionekana dhahiri kabisa kwamba dhuluma na uwazi kabisa wa kushindana katika mapato ulianza kujitokeza. Kwa hiyo kanisa likaandaa haya mafundisho mwishoni mwa karne ya 19, na haya mafundisho Yalikuja kurudiwa na kusisitizwa zaidi katika mtaguso wa pili wa mwaka 1960, miaka ya 60 mwanzoni. Msingi mkuu wa mafundisho haya ni kupanga uratibu wa maendeleo ya jamii kwa kuzingatia manufaa ya wote, yani the common good. Dhima hii ya manufaa kwa wote, kwa wengi, inamaanisha kusimamia maslahi ya wote, lakini labda sio rahisi sana kueleweka kwa watu wengi, kwani kuna tendency ya kusukumwa na manufaa binafsi, au sio? Sasa dhima yetu ya kanisa, niliandaa mfululizo wa hizi nyaraka kuhusu mafundisho. Ziko nyaraka tangu mwaka 1891 mpaka miaka hii ya karibuni, nyaraka 12 ambazo mtazisoma zaidi, ni kwa sababu baadaye nitachapisha hili andiko langu mtalipata. Lakini waraka wa kwanza wa huko mwaka 1891 ulikuwa wa huyo Papa Leo wa 13. Waraka ambao ulilenga kuelezea kwa undani misingi ya kanisa kuhusu masuala ya kazi katika hali mpya ya uchumi wa viwanda. Ya pili ilikuwa ya hiyo ya mwaka 1891 ilikuwa inaitwa Kilatini Rerum Novarum. Nadhani mnaifahamu. Ya pili ya mwaka 1931 ya Quadragesimo Anno, waraka ambao ulikazia mshikamano na ushirikiano badala ya mamlaka ya kiimla. Basi kwa sababu mtakuwa mtazisoma kwa undani kabisa. Ya mwisho ilikuwa ni hii ya Papa Francis ya Laudato Si, ambayo unataka.